Inaonyesha picha mbaya hata pale kanisani kwamba wewe ni mwaminifu, wewe ni mtu wa Mungu, lakini bwanako mlevi chakari.
So nikasema hakuna haja ni tukaa na yeye, sababu mimi mtu wa pombe sipendi.
Upendi mtu wa pombe.
Sipendi mtu wa pombe kabisa na kukunywa sigara.
Na mtu wa kuvuta sigara pia.
Ni mtu wa kuvuta sigara pia. So nikaona sasa, unajua ukiongoza watu, watu wanaona tu huyu mtu anaongoza watu, si akanye bwana yake kwanza vitu vyenye anafanya kwa nyumba, ndio maana afanye nini, ndio akuja atuongoze. So nikaona hakuna haja, nikaona nikaamua, nikasema nikae maisha yangu na yeye akae maisha yake, so hakuna haja.
Okay, yuko hapo kwa line angependa kuongea. Bosire,
Yes,
umesikia vile Lilian amejieleza?
nimesikia.
Yeah, ameokoka, ni mtu wa Mungu na anaongoza watu.
Mm.
Sasa you can imagine yeye ni mwaminifu wa kanisani na anaongelesha watu, anaambia watu kuhusu uraibu wa pombe, alafu wewe kama bwanake ni mlevi chakari.
Yeah. Mm.
Unaona hiyo combination haingiani hata kidogo.
Mm. Aingiani. Sasa
Mwambie, muongeleshe, yuko hapa.
Lilian.
Mm.
Lilian,
Yes.
hello, habari ya asubuhi. Hello?
Poa sana nakusikiza.
Sasa hiyo mambo inafanya tutengane na wewe, si mambo hayana nguvu.
Mm.
Ili tu niache hizo vitu zenye unakataa, alafu tuishi maisha yetu mazuri.
Mm.
Nakupenda, nataka tukae mimi na wewe kama bibi na bwana, tulinde maisha yetu ya kesho.
Mm. Mm.
Hizo vitu zenye nimefanya hazitanisaidia maishani mwangu kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo naomba ile kitu ambayo ulikuwa umeweka kwa roho yako kitoke, tupange maisha ambayo ni mapya yajayo. Mimi nimeamua hiyo,
Sasa unajua kitu yenye nilikuwa
nimeamua hizo kitu ambayo hutaki, nimeamua kuacha kabisa kabisa, hutaniona nayo tena.
Mhm. Mhm.
Kama ni hiyo nimeacha sasa, sababu nakupenda, sitaki tuachane na wewe.
So ile kitu yenye iko, kitu yenye nilikuwa nakwambia ni ile tu yenye unakunywa pombe unapeleka pesa, yaani uleti kitu kwa nyumba. So nikaona niachane na wewe, sasa hakuna haja, eh?
Ndio
Hakuna haja, eh?
nilikaa chini nikafikiria, nikaona hizo hiyo.
Unajua venye ulichukua vitu.